Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Hii ni Shutikali TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimeanguka mpaka uwanja wa Las Vegas Mabibo jijini Dar es Salaam kuja kuzungumza na mwalimu wa magolikipa wa kituo cha 7 Elite Academy ambaye ni mwalimu Imani hapa Mtegeta. Mambo vipi kiongozi?
Bana fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, mara mwisho tumekutana kwenye mabonanza nini na timu yako ya 7 Elite hapa Academy.
Sawa sawa.
Leo nimekutafuta mwalimu kuweza kupata tathmini yako fupi kuhusiana na mchezo wa jana. Sasa nataka tuanzie katika nyanja ambayo wewe kidogo unawanoa magolikipa. Kwa upande wa jana, kwanza tuanzie katika lile goli kwa namna ambavyo lilifungwa. Wapo wanaomsifia ubora wa Prince Dube mfungaji wa bao, lakini wapo wanaosema kwamba Manula labda alidelay kufanya step. Wewe kama mwalimu wa magolikipa, kwa namna ambavyo umelitazama lile goli, nani pale yuko sahihi katika hao watu wawili ambao walikuwa wanabishana?
Kwenye mpira ni vitu kama vile huwa vinatokea. Ni ukifanya mistake goalkeeping basi striker naye anatumia ile ile mistake yako wewe unaoifanya, basi na striker naye ile ile anaifanyia kazi. Kwa hiyo ina maana pale Manula alijisahau kidogo. Baada ya kuziba ile V alitanua sana, baada ya yani angeziba opposite na nguzo hii asingetanua sana. Yani angemuibia yule ili mradi yule pale ampe tabu kumfunga katika nguzo ya kwanza, kwa sababu magolikipa wengi ukimfunga asilimia kubwa yani katika tasnia yetu sisi ya magolikeeping, ukishakuwa golini ina maana striker anapo drive mpira anapokuja kwenye V, kwa hiyo hakikisha wewe unamuibia kwenye nguzo ya kwanza huku, ili asipaone huku kwenye nguzo ya kwanza aone huku nguzo ya pili.
Ambapo ndo jana mshambuliaji alikopiga nguzo ya pili.
Yeye sasa kapiga nguzo ya kwanza.
Nguzo ya kwanza.
Ile ile ya kwanza, na Manula baada ya kuziba nguzo ya kwanza akaziba nguzo ya pili. Kwa hiyo ina maana yake ya kwanza kaiacha iko ina uwazi mkubwa sana. Sasa kwa upande ule alofungwa Manula ni asilimia kubwa magolikipa wengi kwenye kuziba huwa wanajisahau pale. Na natumaini labda alijisahau kwenda kuziba. Lakini kwa sababu Manula ni golikipa mmoja ni professional na ni mzuri sana. Golikipa mwenye uwezo wake, na kwa Tanzania hii wapo, lakini wapo wachache. Lakini kwa jinsi Manula anavyofanya vizuri, anajitahidi kusema kweli kwa uwezo wake.
Ndio. Siku za karibuni katika michezo ambayo tuseme Simba wamecheza, wameruhusu mabao. Tuanze labda na KMC, kuna goli la namna hiyo la Kevu lilipigwa kuanzia mechi tunasema ya Yanga, mpira wa free kick kwa kutengwa Aziz Ki na goli la jana. Yanafungwa magoli ya aina moja. Kuna shida tunaweza kusema labda kuwaishi au ni kutokana na ubora na utaalamu ambao wanaotumia wapigaji.
Unajua katika mpira wetu au mpira kiujumla, kila goalkeeping ana udakaji wake na ana uzibaji wake wa goli. Umeona eh? Na Manula magoli hayo naona kama goli la tatu hivi mimi nadhani nimeona anafungwa katika mazingira hayo hayo. Sasa sijajua anakuwaga na mawazo gani, au akiwa pale mchezoni labda kuna kitu labda anafikiria anajisahau, sijui, lakini natumaini kama ataamua kukaa na kutulia vizuri, kwa sababu walimu wapo na wanaona, natakiwa yani type ile itabidi wamuelekeze ili
Mfano goli kama la Aziz Ki, kuna uzembe wowote ambao ulifanyika labda tuseme kwa AISHI Manula?
kwa Aziz Ki ile faulo ilivyotokea, kwa mimi kama mwalimu kama mwalimu na nilishaye kucheza pale, uzembe upo kidogo sana kwa Manula.
Upi?
Uzembe ulikuwa kidogo kwa sababu wakati anapanga wale watu kwenye ule ukuta, yeye asingekaa na huyu mtu wa mwisho kwenye ukuta. Yaani ingepaswa asoge hivi kidogo ili mpira uone. Umeona? Na kama ule mpira angeuona hivi, natumaini kwa kasi ya ule mpira na jinsi uwezo wa Manula, alikuwa na uwezo kwenda kugusa na ukatoka. Sasa Aziz Ki katumia uzoefu ule ule aliokuwa nao wa kuto kuona jicho la mbali. Yaani Manula ana tatizo la kuona jicho la mbali. Sasa akiwa na uwezo huo, anatakiwa sasa hivi akae afikirie tu kuona macho ya mbali.
Nakosema kuona macho ya mbali, mtazamaji na mwanamichezo anaweza asikuelewe. Mwalimu Imani, una maana gani?
Yaani kuona macho ya mbali wakati mpira unachezwa, yeye muda wote haone kila mtu kwake ana madhara. Kwa sababu katika mchezo wa mpira striker asilimia kubwa wengi, kuna wengine wanazoea wana type ile ya kupiga, anataka kuona ngoja nipige nimuone yule goalkeeper. Sasa kama wewe unaona yule mimi anifungi yule, kwa pale alipo hawezi kunifunga, kwa hiyo ina maana utakuwa umedharau. Kwa hiyo kitendo cha kule cha yule hawezi kufunga pale, matokeo yake wewe utakuwa umesogea mbele, goli unaliacha nyuma hatua nyingi. Kwa hiyo ina maana akipiga ule ukiwa mrefu zaidi, wewe kitendo cha kutoka hapo kuja hapa nyuma ina maana ni mbali, utakushinda ule mpira wa juu. Lakini ukishamwona da yule pale alipo na mimi hapa nilipo golini hapa, ngoja nirudi nyuma hatua moja kwanza. Ukirudi nyuma hatua moja mbili tatu, kwa hiyo ina maana yeye akisema apige tu, ina maana ukiongeza tena hatua inayofuata ni rahisi kufanyaje? Kuperi au kuushika. Kwa hiyo ina maana ni hivyo tu, anatakiwa mwenyewe tu sasa hivi akae atulize kwanza akili yake, na anatakiwa ajiulize kwa nini anafungwa sana magoli ya mbali. Lakini kwa uwezo wa Manula kwa Tanzania yetu bado yuko vizuri na ana uwezo wa kutusaidia sana tena sana, yaani ana uwezo wa kutusaidia muda mrefu, na kwa sababu bado janki ana uwezo wa muda mrefu kutusaidia sisi.
Ndio, Mwalimu Imani, mimi nataka utoe utofauti kidogo, manake kumekuwa na ubishani sana mtaani ambao unakuwa unaendelea kwa wanamichezo, kwa mashabiki wa pande labda ya Simba, wa Yanga, wakibishana tofauti ya ubora kati ya kipa wa Yanga Diara pamoja na Aishi Manula. Wana tofauti gani hawa? Nini ambao mmoja anauzidi ubora wa mwenzie? Yaani kitu gani wanachotofautiana kwamba ukamtofautisha huyu ana kitu fulani ambacho mwenzake hana, huyu ana kitu fulani ambacho hana, huyu ana madhaifu fulani ambayo mwenzake hana.
Kati ya Diara na Manula
Kwanza nani kiupande wako labda bora, lakini pia ambaye tofauti yao pia?
kwa mimi kwa upande wa catching na wa kuliziba goli naweza nikampa Manula kwa sababu uwezo wa Manula kwenye kushika mipira ni mkubwa zaidi tofauti na Diara. Diara ana ubora kwa sababu amechangamka sana, alafu pili kinachomsaidia sijui kwa vile labda alichezaga ndani. Unajua goalkeeper alikuwa akicheza ndani afu akija golini anakuwa ni mzuri kwenye miguuni. Na sasa hivi mpira wa sasa hivi asilimia kubwa magolikipa wengi wanatakiwa wajue miguuni, wawe na uwezo yani wa kuchezea mpira miguuni yani. Kwa hiyo kwa uwezo wa Manula kwenye catching ni mkubwa, Diara nao, lakini tofauti na Manula. Lakini kwa uwezo wa miguuni Diara iko juu.
Kwa maana footwork
Yeah. Yani maana footwork Diara iko juu kuliko, ndio tofauti kubwa.
ndio tofauti yao kubwa hiyo.
Lakini catching Manula yuko vizuri zaidi na ana uwezo wa kuamua maamuzi ambayo ni mazuri zaidi. Hata kwenye kujua yani ile 1 against 1 kwenye kuliziba goli, Manula ana uwezo wa kuliziba goli vizuri. Kwa sababu kama ukichukulia kwa mfano goli alofungwa Yanga ile mechi na nani wale na Simba ile alofunga yule nani ile Okla 1 against 1 ile, kama unakuwa una timing zako nzuri, una uwezo wa kucheza.
Okla.
Japokuwa ni unabahatisha, lakini una uwezo wa kucheza kama goalkeeper mwenye kutumia uzoefu. Sasa kwa jinsi alivyo Diara kwa pale ilikuwa ngumu kwa sababu alianza kutanguliza nini miguu, wakati pale alitakiwa kazibe. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana nasema kwa uwezo wa Manula, Manula vizuri yuko juu, yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Japokuwa ndio anakuwa na mapungufu ya kujisahau golini, ndio kunamsababishia mpaka.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia, comment yako fupi labda kwa magolikipa vijana ambao wanakutazama sasa hivi, labda nao wanataka wafike mbali zaidi.
Ushauri wangu kwa vijana sasa hivi wanatakiwa wazingatie tu nidhamu na wafanye mazoezi na wasikilize walimu wanavyotrain ili mradi nao wafike mbali. Ndio yani ndio ushauri wangu.
Ushauri wako. Na mimi mwalimu.
Wajitahidi tu kuwasikiliza walimu Na haswa katika mpira ajue ni nidhamu na kumsikiliza mwalimu anachokuelekeza. Kwa sababu walimu wapo wengi sana na kila mwalimu ana uwezo na kila mwalimu ana falsafa yake ya kufundisha. Umeona eh? Kwa sababu hata si wakati tunacheza walimu walikuwa wako tofauti. Unaweza kumkuta mwalimu huyu anakufundisha diving, unamkuta mwalimu huyu mwingine anakwambia diving inakuumiza mwili. Umeona eh? Stepping ndio mwendo. Ukiozoea stepping basi ujue baadaye utakuja kujua na diving. Kwa hiyo ina maana ni cha msingi tu kusikiliza walimu. Kila mwalimu unapomsikiliza basi natumaini wewe kwako unaweza kuna mafanikio makubwa. Wakati sisi tunacheza mpira nakumbuka mimi mwalimu wangu Teli alishawahi kuniambiaga kitu cha kwanza unatakiwa uzingatie kwanza nidhamu na mwalimu kile anachokuelekeza ili ukifanye kwa usahihi zaidi. Ni hayo tu.
Bwana Mwalimu Imani, ni kushukuru sana, shukrani sana kwa uchambuzi wako makini na ushauri kwa vijana.
Bwana, asante sana. Karibuni sana kwa taasisi yetu Seven Elite Academy. Karibuni sana. Tunakaribisha vijana wenye umri mdogo waje tu, tutawapokea.
Ndio.
Hatuna shida.
Bana, nikushukuru sana. Huyo ni Mwalimu Imani kutoka katika kituo cha 7 Elite Academy ambacho kipo hapa Mabibo katika uwanja wa Las Vegas. Kama unavyoona vijana ndo wanazidi kusakata kabumbu kuhakikisha kwamba nao wanafikia ndoto zao. Kituo hichi pia mwalimu msaidizi ni Amir Kiemba, mchezaji wa zamani wa Azam, Simba, Yanga pamoja na Kagera Sugar na timu ya taifa.
Sikuwahi kujua kama Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.